Majina yangu naitwa Harvey Godwin Kombe, ni afisa sheria mkuu kutoka BRELA. BRELA tuko hapa Kariakoo kwa ajili ya kutoa huduma kwa wafanyabiashara, na huduma ambazo tunazitoa ni za usajili wa majina ya biashara, usajili wa makampuni, tunatoa leseni na hatua za awali za kuandikisha nembo za biashara. Huduma hii tumeanza tangu tarehe 14 na tunategemea itaenda mpaka tarehe 25 siku ya Jumamosi. Mwitikio mpaka sasa umetokea, mwitikio ni mzuri kama unavyoona, biashara ni nyingi, wameitikia vizuri kuja kusajili majina yao ya biashara, na wengine wamekuja kufungua kampuni, na wengine ambao walikuwa wana leseni nao wameweza kuja kupata leseni. Kwa kawaida tunaenda huwa tunazunguka mikoa mingine, lakini kwa sasa hivi tunafanya hapa Dar es Salaam. Sasa wito wangu ni kwamba watumie fursa hii kwa sababu tuko hapa Kariakoo, mtaa wa Tandamti, Tandamti na Kongo, waje tumie fursa hii kusajili majina ya biashara na kusajili kampuni, kwa sababu kwao hapa itakuwa ni rahisi zaidi na hakuna gharama za ziada ambazo utaingia kuja kupata huduma hii. Mfanyabiashara anaposajili jina la biashara na likasajiliwa, jina hilo linapata ulinzi wa kisheria. Ina maana likishasajiliwa hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kutumia hilo jina Tanzania nzima. Na kingine ni kwamba anaweza kutumia jina hilo la biashara kwa ajili ya kwenda kwenye taasisi za fedha na kupata mikopo kwa ajili ya biashara yake. Na kingine ni kwamba anaweza kupata tenda kutoka taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinatoa tenda na kuingia mikataba na wafanyabiashara wengine kwa kutumia kampuni ambayo ameanzisha. Biashara yoyote ambaye mtu anaifanya anapaswa kusajili jina la biashara, lakini cha muhimu hiyo na sehemu maalum pa kufanyia biashara. Kama wanaopita wao stake yao ni kupata zile vitambulisho vya ujasiriamali, wale wanapata vitambulisho, lakini wale wenye maeneo maalum wanapaswa wasajili majina ya biashara na wasajili kampuni. Nzuri, BRELA inatoa huduma zake kupitia mtandao. Kwa hiyo wale ambao wako mbali na makao makuu ya mkoa au ya wilaya wanaingia kwenye mtandao wa BRELA, wanaweka taarifa zao, wanapata akaunti ya kuweza ku-apply majina yao biashara. Kwa hiyo kwa kupitia mtandao wanaweza kupata huduma za BRELA na wakapata vyeti mahali walipo. Cha muhimu anachopaswa kufanya kama hawezi kupata hizi huduma kwenye mtandao, basi aje hapa ili tuweze kumsajilia biashara yake, kwa sababu usajili unafanyika mara moja na ni siku moja tu, yaani masaa machache anaondoka na vyeti. Kama unavyoona hawa wamejitokeza kwa ajili ya kupata huduma, na baada ya muda mchache watapata vyeti vyao ili waweze kuendelea na biashara zao. Tangu tumeanza ni kama watu 350 hivi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kupata huduma, ila wengine wamekuja kwa ajili ya kupata taarifa na wengine kuja kuuliza, lakini ambao tumewapa vyeti vya leseni na majina ya biashara ni kama 350.
Kwa majina naitwa Kapocha Makongoro Masatu, na mimi nimetokea Mwanza na nimepita mitaa hii, mitaa ya Kariakoo, nikakuta kuna zoezi la BRELA linaendelea kusajili na kuhudumia Watanzania wenye mahitaji ya kusajili kampuni zao na wenye mahitaji ya kulinda logo zao. Mimi nimepita hapa, nimekuja kulinda brand yangu, logo yangu ya kampuni yangu ya Joasamu Investment ambayo tunajihusisha na uzalishaji wa sellotape nchini Tanzania. Tuko Mwanza na tayari kwa kweli wamenihudumia vizuri. Nimepita hapo wamenihudumia vizuri. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kujali Watanzania na kutoa hamasa kwa Watanzania ili waweze kusajili kampuni zao na waweze kulinda brandi zao wenye kampuni zao. Kwa hiyo ninaiomba serikali ili zoezi liwe endelevu na ili zoezi pia liende mpaka mikoani, lisiishie tu Dar es Salaam hapa. Kwa sisi ambao tuko mikoani huko tulikuwa tunahitaji huduma ya BRELA itufikie pia.